Dada, jina lako nani?
Naitwa Pendo Shayo.
Unaitwa Pendo nani?
Kwa kweli Mungu namshukuru.
Ehe.
Nilikuwa najisikia sana miguu kila siku, nimeugua miaka na miaka miguu kama miaka 3 na kadhalika.
Kama miaka mingapi? Ilikuwa inafanyaje?
Miguu ilikuwa inawaka moto.
Ehe, sasa nini kimetokea kwenye mkutano huu?
Ila katika maombezi hapa tulikuwa tumeombewa, tunaambiwa waponyaji tuponyeshwe.
Ehe.
Nikasikia kama kuna vitu vinatoka vinapenya kwenye nanili vikucha kucha huko.
Ehe.
Lakini baadaye nimeshukiwa na Roho Mtakatifu nikaanza kunena kwa lugha pasipo kujua.
Haleluya.
Ndio.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia niko mwemele na nashawishi wenzangu pia na wenyewe waokoke waje kwa Yesu.
Umejisikia huko?
Niko mwemele.
Ngoja kwanza hii unajisikia huko?
Niko huru na niko mwepesi, mwemele mwemele.
Ewa, nilikuwa nataka nisikie hiyo mwemele mwemele. Haleluya. Ehe, binti yangu unaitwa nani?
Naitwa Sefroza Msa.
Sefroza Ehe.
Msa.
Nini kimekutokea? Unakaa wapi kwanza?
Nakaa hapo.
Hapa jirani.
Ndio.
Nini kimekutokea?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu imevimba.
Ilikuwa imevimba?
Ndio.
Umri huu wewe unateswa na miguu inavimba?
Ndio. Nilikuwa siwezi kwenda shule.
Ehe.
Lakini jana waliniombea.
Ehe.
Naona Mungu ananisaidia.
Ehe.
Sasa hivi miguu sisikii maumivu.
Ehe.
Nasikia tu ni kawaida, natembea vizuri.
Unaweza ukaruka kidogo zile za mchaka mchaka?
Ndio, naweza kuruka.
Ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo ili tujue kwamba kweli Mungu amekuponya. Haleluya. Umeamuaje sasa wewe na Mungu?
Mimi nimeamua kumpokea Mungu.
Umeamua kumpokea?
Ndio.
Mwemele mwemele. Hongera sana. Binti unaitwa nani?
Naitwa Esther January.
Esther January.
Ndio.
Wewe unakaa wapi?
Nakaa na Mpangala.
Nini kimekutokea?
Mimi nilikujaga hapa siku ya Jumapili iliyopita, ile sio hii iliyoisha. Nilikuja nimevimba miguu siwezi kutembea.
Sasa ulikuja wapi? Sisi tumeanza mkutano juzi.
Hamna, kanisani huko.
Ulienda kule kanisani? Kwa mchungaji Richard?
Ndio, nilipofika kanisani mama akaeleza. Mimi na binti yangu hapa.
Naambia kumbe ulikuja wakati wale wageni wengine wamekuja wa Dar es Salaam.
Ndio, ndio walikuwa wananiombea.
Aha.
Nilipofika mama akasema na binti yangu hawezi kutembea. Mchungaji akamwambia usihofu, amefika kwa Yesu. Nilipofika pale kanisani baadaye wakapiga nyimbo, nikagaragara pale chini, sikujua kwamba niliangukeje. Baadaye wakaniombea, basi nikaendelea kuwa vizuri, nikasimama mwenyewe bila kunishika mama yangu, nikatembea hadi nyumbani. Sasa namshukuru.
Kwa hiyo wakati unakuja kanisani ulikuwa umebeba, ulikuwa huwezi kutembea?
Nilikuwa nimepakizwa kwenye pikipiki, ndio hata kusimama nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nasema
wow. Ehe.
Ambao hawajaokoka wamjue Mungu. Sasa hivi mimi nimeokoka.
Na uko huru kabisa.
Niko huru kabisa.
Hebu ruka kidogo tuone miguu kama iko sawa sawa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Makumbusho Joshua, naishi hapo tu jirani hapo. Kwa kweli mimi Mungu amenitendea mambo makubwa mno kwa kipindi hiki. Mimi imetokea kwamba nilikuwa naumwa. Baada ya kuumwa nimetembea Bugando huko, nimepata tiba, nimerudi nyumbani, lakini hali ikawa ndo mbaya zaidi. Sasa tumeendaenda hivyo kama sukuma sukuma siku, mwisho wa siku hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya, sikupata unafuu aina yoyote. Katikati ya kifua kulikuwa kuna kitu kama kinawaka au kwa ndani kama kuna vidonda hivi vinawasha, lakini kule nimepiga x-ray nikaambiwa hakuna kitu ambacho kinakusumbua. Sasa baada ya wachungaji kuwa wamekuja wakaitisha pale mkutano, kwa kweli nikaatendi pale kwenye ule mkutano, nikaenda kuokoka. Siku ya kwanza ilikuwa siku ya Jumapili, nikaombewa. Baada ya kuombewa kweli nilijisikia usiku yale maumivu yakawa yamepungua. Nikaenda tena safari ya pili ile siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu nilivyoombewa, kwa kweli kuanzia hapo yale maumivu yakawa yametoweka, mpaka sasa hivi sisikii maumivu ya aina yoyote. Kwa kweli.
Sana Mungu kwa jinsi alivyonitendea. Pili, natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyeji wetu ambaye ameitisha huu mkutano na kwa ujumla amesaidia. Tangia mikutano yote ambayo imeitishwa na mchungaji wetu hapa Kisorya, huu mkutano kwa kweli umetia fora na hakuna mkutano mwingine ambao umewahi kuokoa watu kama tunavyoshuhudia hivi leo. Asanteni sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli shindwe kwa jina la Yesu. Nashukuru Bwana ameniokoa. Nimeokoka. Mimi kwa jina ninaitwa Pendo Shayo, ambalo ni jina kamili. Ni Mrs. Makumbusho. Na sasa hivi ni mume wangu alikuwa ameugua ndani ya miezi 3. Nilijua jinsi ambavyo alikuwa ameugua. Kila nilikuwa nimekata tamaa. Nilijua mume wangu atafariki kwa jinsi alivyokuwa. Pia na familia yangu, kuna binti yangu pamoja na wadogo zake. Walikuwa wanalia kucha na kucha wakijua baba yao anafariki. Kila mtu mmoja mmoja, ndugu zake na mwanaume walikuwa wanafika ni majonzi. Lakini nilikuwa namwamini Mungu, najua Mungu atatenda, na Mungu ametenda kwenye miujiza, amejaza miujiza kwenye mkutano. Alikuwa anasikia kifua kinauma, mpaka sasa hasikii kifua wala chochote. Na mimi pia nilikuwa nasikia kifua, na mpaka sasa hivi sisikii chochote. Mungu ametenda. Namshukuru mchungaji kwa kuleta wahubiri, ndo wametuinjili, injili yao imetenda kazi. Na wakaribisha tena.
Kuna mtu mmoja alitendewa muujiza, watumishi wa Bwana, nilikuwa sijawaeleza. Kuna mtu yani ilikuwa ni manusura hafe siku hiyo. Huyu mama Yesu alimtendea muujiza mmoja mkubwa. Sasa alikuja kwenye mkutano, hebu nimuite jirani yake aliyeshuhudia tukio hilo, halafu aeleze kwa ufupi nini Mungu alichokitenda. Sikiliza kwa makini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshangaa Mungu. Hakika kwa hao waliotangulia kushuhudia, kiukweli haijawahi kutokea. Huyu mama alikuja Jumanne hapo uwanjani baada ya sifa, akafurahi kweli. Alikuwa na ujauzito wa miezi 5, lakini alikuwa hajui kama anatembea na kiumbe ambacho kimeshakufa tumboni. Baada ya sifa, maombezi mwishoni, baada ya kutoka kwenye maombezi alikimbia nyumbani akajisikia vibaya, damu zikaanza kuporomoka. Mimi nimetoka hapo uwanjani saa 2 kasoro, nafika nikakuta nyumbani watu wamejaa nyumbani kwake. Wakaniambia njoo umuombee huyu, ametoka huko ameugua. Tukambeba kumpeleka hapo zahanati. Kufika kupima wakasema kwamba kiumbe kilishakufa, kimeoza. Kwa hiyo sasa daktari akafanya zoezi la kutoa kile kiumbe. Kila kiungo kilikuwa mahali pake. Ikafika wakati kichwa kikashindikana kutoka. Nikamtumia message mchungaji, nikamwambia naomba uombe pamoja na mimi huku niliko, maana imeshindikana. Daktari anasema anataka aturufae Kibara. Lakini tulivyomsii Mungu na kumshirikisha mchungaji, Mungu alimtendea muujiza, kichwa kikakapasukia tumboni mpaka daktari akaenea uchafu mpaka ukutani. Kwa kweli Mungu ametenda mambo makuu. Na hata siku tulienda kushuhudia, huyo mwinjilisti kutoka UCC tulikuwa naye. Kwa hiyo leo ndo amepata nguvu ya kuja katika ibada. Ashukuriwe Mungu. Mungu awabariki.
Gonga makofi kwa mfalme wa wafalme. Huyu alikuwa ni wa kuzikwa Na msiba bila shaka wangelikuwa watu wameshatawanyika. Lakini Bwana asema hutakufa bali na kuishi kwako utafanyaje? Utayasimulia matendo makuu.